Hii mechi ni godoro ambalo mkilala mnakutana katikati.
Ndio.
Sasa kwa nini mnakutana katikati? Kwa sababu ya ubora wa hizi timu kwa sasa na maboresho ya hizi timu kwa sasa na ushindani wa hizi timu kwa sasa. Kwa maana kila mmoja anahitaji nafasi ya kushinda huu mchezo.
Ndio.
Kwa hivyo anayeweza kutoa matokeo kwenye huu mchezo, na hicho unachokiuliza, ni yule tu atakayemakinika na matukio. Sababu hizi mechi au hii mechi kama hii ni mechi ya matukio. Kosa usiloweza kulisahihisha haraka litakufanya mchezo uwe mgumu kwako haraka.
Maana yake ukifanya makosa lazima usahihishe kwa haraka.
Usahihishe. Ukifungwa rudisha, usiruhusu makosa, shinda.
Dabi.
Dabi hiyo ndio maana kosa ndio zinaitwa epic game. Ni mechi zinazotakiwa ziamuliwe na matukio kupata matokeo.
Ndio.
Sasa wakati mwingine ni michezo ambayo inaweza kupoteza heshima ya mtu ama ikajenga heshima ya mtu.
Okay.
Sasa nidhamu, pressure ni mechi ambayo itakuwa ichezwe na mtu ambaye ana pressure zero. Lakini ana concentration 100%. Ndio maana nikasema huu mchezo na utazama kama watu wote wanaenda kucheza godoro na kutaka katikati. Unajua ni mechi ambayo ngumu katika mechi nyingi za dabi kulingana na rekodi ya dabi tatu zilizopita. Sare, suluhu ya bila kufungana.
Ndio.
Utaikumbuka Yanga anafungwa moja, alafu suluhu ya 2-2, sare 2-2, unagundua kabisa ushindani kwenye hizi timu katika daraja lake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakitazama kwenye mchezo kwamba ni godoro ambalo watu wanakutana katikati mkilala. Kwa hiyo panahitaji sana nidhamu, panahitaji sana umakini ili kuweza kupata matokeo.
Nani anaingia kama underdog kwenye mechi hii?
Kwa maana ya rekodi. Underdog sasa utasema Simba kwa mechi ngapi? Kafungwa mara nyingi.
Fungwa mara nyingi.
Mara nyingi. Lakini kwa mechi tatu za mwisho Simba ana mguu mzuri.
Yeah.
Kwa sababu tayari walitoa suluhu bila kufungana, kashinda mechi moja, wakatoa sare mbili. Lakini bado ukisema underdog sasa ukijumlisha mechi tano nini kuna nyuma utasema Simba ni
Nani anaingia kama timu ya pili kwenye hii mechi?
Hapana, wote wanafunguka hawa.
Eh?
Hawa makocha wote wanafunguka. Sioni kocha ambaye anaenda kucheza hii mechi kama timu ya pili. Wote wanafunguka.
Huoni.
Si wote wanafunguka. Unajua makocha wa South Africa ni position based coach hawa. Ndio maana wote wana nguvu kupambana kiwanja, hivyo wote wanafunguka. Wote wanapenda kufunguka. Wote wanataka kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sasa mpira mzuri na wachezaji wanaocheza vizuri. Unaona ninachokuambia Kirumana?
Ndio.
Kwa hiyo mechi hii wakati mwingine plans za kocha zibebwe na wachezaji. Mpira mzuri kwa wachezaji wanaocheza vizuri. Hii sio mechi ambayo unatakiwa upate nafasi nyingi, chache kwa kuziamua vizuri.
Okay.
Sasa wakati mwingine ndio tutakuja kurudi kwenye quality. Mchezaji ana ubora gani? Sio quantity. Quality.
Quality.
Mchezaji ana ubora gani? Anapata matukio machache anayatumia kwa ukubwa gani? Eneo lisilo sahihi analigeuza kuwa sahihi. Ndio maana nikasema hii mechi ya ukubwa mno hizi sana.
BongoZone Media tunazungumza na dunia.